Kawaida ndani ya Wabantu TV ndiko mahala pekee ambapo unaweza kupata habari na matukio mbalimbali kama za kimichezo, burudani. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu.
Katika sport leo Wabantu tunaangazia mambo mawili matatu ya hapa nyumbani, lakini kubwa zaidi tunaangalia timu yetu ya taifa. Jana iliweza kucheza na timu ya taifa ya Rwanda na tukatoka bila kufungana. Nini maoni ya wadau wao? Wadau wanazungumziaje kwamba namna hii mpira uliochezwa vipi tunaweza tukawafunga Sudani? Blaza, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Twaha.
Hamisi Twa. Mchezo wa jana umeonaje kwa Taifa Stars?
Mchezo wa jana niliuona kidogo alijitahidi, lakini sio kwamba ndo kwamba umefikia lengo la kusema kwamba umefika unapotaka, hapana. Bali kwa maoni yangu mimi sio mpenzi sana wa mpira, lakini mimi naweza kusema wachezaji wetu asilimia kubwa wanafeli katika mazoezi. Inawezekana kocha akawa mzuri na akatoa mazoezi ambaye anayetakiwa kwa mchezaji awe imara, lakini bado mchezaji huyo akawa ni mtegevu katika kuhudhuria mazoezi. Sasa katika kuhudhuria mazoezi yale akishakuwa mtegevu, ina maana tayari kuna kitu fulani anachokipoteza pale. Na kingine, wachezaji wetu hao wanaojiona mastaa wanajisahau. Yaani mtu akishafika Yanga, Simba anaona yeye kashamaliza kila kitu. Kwa hiyo akishakuwa ameshamaliza kila kitu anaona tena hakuna sehemu nyingine ya kwenda, wakati tayari kuna maisha mengine yanatakiwa akachezee japo nchi nani timu za Ulaya na kuendelea nchi zingine.
Sasa tuangalie mfano kikosi hivyo, tunaweza kabisa tukawakabili wa Sudani tukakanyaga mpaka chani kwa kikosi ambacho kimeonyesha hivi.
Tumuombe Mungu kwa sababu siku zote sio waomba Mungu tu, lakini katika mafanikio kwa kweli ni hafifu.
Eh bwana blaza, eh bwana unaitwa nani kwa hiyo?
Bwana, mimi kwa jina naitwa Omari.
Bwana jamaa anasema bwana haya mambo ni hafifu kabisa. Kwa hiyo kama ndoto zetu za kwenda pale nanili kwenda chani, naona inakuwa ni shughuli.
Bwana, kwanza mimi naweza nikasema kikubwa ni kumwomba Mungu tufike huko.
Sasa tutamuomba Mungu tutufike wakati labda hatuwezi kucheza vizuri, tumuombe Mungu vipi hapa?
Kucheza vizuri tunaweza, ila isipokuwa katika ushindani tukubaliane tu, kuna kushinda na kushindwa. Kikubwa kwamba nituongeze bidii, kwa sababu Watanzania waliokuwa wengi wanapenda ushindi, hawapendi kwamba warudi nyuma, kwamba wacho tuvunja nguvu wachezaji wetu, kwamba kama baza alivyosema kwamba ajiona mtu akishafika level fulani ajiona yeye ndo basi.
Tuangalie mfano kama sasa hivi kocha Etienne NDAYIRAGIJE ni kocha wa Azam na timu ya taifa. Kwa hapo naangaliaje, na hii inaweza ikawa labda inasii kwa kupelekea kiwango kingine cha ufanisi katika kuifundisha timu ya taifa.
Inawezekana. Inawezekana. Kwa sababu kama kwa kiwango walichocheza jana Taifa Stars, kwamba ndio wamejitahidi, lakini kwamba ilibidi wafunge kwa sababu ili kwamba heshima ije ni Tanzania. Kwa hiyo kwa hiyo swala kwa hayo mambo mengine ninawezekana.